Nikisoma hii Taha, ukumbuka kuna watu huitwa majina ya Taha. Kuna watu huitwa jina Taha. Taha si jina. Taha ni kama kusema A B A C. Umeona? B D. Ni sawa sawa na kumuita mtu alif ba ta tha. Hivyo yani. Kama vile mtu hawezi kuitwa alif lam mim. Basi kadhalika Taha si jina, wala Yasin si jina, ni Yanasin. Na katika majina ambayo maulama wasema ni makruh mtu kuitwa jina kama hili. Na la ajabu kuwa kuna watu husema kuwa katika majina ya Mtume sallama Taha. Do. Wajua kwa nini wasema hivyo? Sababu wansoma Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Sema jina la Mtume sallam, ili Taha ili jina la Mtume. Na wewe muulize mtu anaitwa Taha, Taha, ili jina maana yake anasema jina la Mtume, maana yake nini? Hebu muulize Taha maana yake nini? Muulize Yasin maana yake nini? Nyinyi mtakuja kuona vitu watu sijui wakaja wakaitana kaf ha ya ain sad. Msishangae. Ama alif lam mim sad. Hizi ni herufi, ni huruf muqatta'a. Ni herufi tu zimewekwa pale zatumika i'jazan, kuonyesha kuwa Qur'an imeteremshwa kwa herufi hizi. Aleteni mfano wake. Challenge. Watu washindwe kuleta mfano. Kwa hivyo Taha si jina, wala Yasin pia si jina. Sawa sawa mtu aitwe majina mingi bwana, mingi sana. Lakini jamaa huitana majina. Sasa ikiwa hiyo ishaitwa hivyo, basi tutakufanyaje sasa? Tutakuita Taha tu sasa. Taha Taha. Lakini usishtuke mwenzako akijiita nini? Alif ba. Basi jina lake ashakuwa jiita Alif ba, basi tafanyaje? Lakini ni makruh kuitana majina kama haya. Wallahu.